Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninalihimidi na kulitukuza jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Ninakushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umeweza kutulinda usiku mzima, na kwa upendeleo wa kipekee umetupa siku nzuri ya Jumapili ya leo, ili Bwana tukaweze kukutumikia wewe. Huenda kilio kikaja usiku, lakini asubuhi siku zote unaleta furaha maishani mwetu. Na mimi ninakutukuza kwa neema hii, ninakutukuza Mungu wangu kwa fadhili zako ambazo zinatenda kazi kwenye maisha yetu. Baba, ninanyenyekea chini ya mkono wako wa rehema nikiomba rehema nilivyowaza vibaya pamoja na watoto wako hawa, tulivyoota vibaya pamoja na watoto wako hawa, na ninaomba utuoshe kwa damu yako mwana-kondoo katika roho, nafsi na katika miili yetu. Baba yangu, ninakuomba tutakase katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na ninaomba neema yako majira haya na wakati huu unapoenda kutupa neema ya kwenda kujifunza neno lako. Roho Mtakatifu, ninaomba ukapate kusema nasi katika jina la Yesu. Tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamtukuza Mungu aliye hai aliyetujalia neema ya kuwa wazima katika siku nzuri ya leo. Leo ni siku nzuri ya Jumapili ambayo wengi wetu tunaenda kwenye ibada zetu, na hii ni desturi yangu kila wakati huwa ninapenda kusema tujifunze kuiombea ibada ambayo tunatarajia kwenda kukusanyika. Ni muhimu sana kuiombea ibada yako mpendwa wangu. Kuna watu ni wataalamu wa kulaumu, ibada leo ilikuwa mbaya, ibada leo. Lakini wewe umefanya sehemu gani ya ibada hiyo? Ulimbeba mhubiri? Unabaki unabwabwaja tu, mhubiri wa leo hata sijamuelewa. Ulimuombea? Na sio swala tu la kumwombea mara moja. Kwenye hema langu ambalo ninalisimamia, kuiombea ibada ya Jumapili ni ombi la kila siku. Kila siku lazima tuiombee ibada ya Jumapili. Ibada ya Jumapili ina upekee kuliko ibada zingine zote kwa sababu ibada ya Jumapili ndo mara nyingi inayokusanya watu kwa wingi kuliko ibada za katikati. Ibada za Jumapili ndo ibada ambazo zimejawa na watu wageni wengi kuliko ibada za katikati. Ibada za Jumapili zina neema na upako wa kipekee tukiziombea. Kwa hiyo jifunze kuiombea ibada yako. Hata majira haya, muda huu mfupi uliobaki kabla ya kwenda kwenye ibada, ninakushauri pia iombee ibada yako ambayo unategemea kwenda kuabudu. Acha kuwa na tabia ya kusema sema tu maneno hovyo hovyo, lakini hutaki kuombea ibada. Ombea ibada yako. Na asubuhi ya leo Jumapili ni siku pekee ambayo huwa tunaitumia kwa ajili ya kumwomba Mungu atujaze na Roho Mtakatifu, lakini pia na nguvu zake. Ni siku ambayo huwa tunapenda kuitumia kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu pamoja na nguvu za Mungu. Ni siku ambayo huwa tunapenda kuitumia kumsihi Mungu neema yake iwe pamoja nasi. Na mimi ni shauku ya moyo wangu kwamba Mungu aweze kukusaidia pia na wewe tunapoenda kumtumikia Mungu leo pia kwa ajili ya ombi hili, tukajidhabihu mbele za Mungu, tukamwambia Mungu atujaze na Roho wake, tukamwambia Mungu atujaze na nguvu zake, tukamwambia Mungu atujaze kwa kweli, kwa namna ya kipekee, kwa jinsi ambavyo Mungu inampendeza kwenda kutujaza na nguvu zake. Hiki ndicho ambacho huwa ninapenda kukisema, kile kilichotokea siku ya Pentecost kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hiki ndicho kitu ambacho ninatamani sana tukakiombe tena katika siku njema ya leo. Mungu akatujaze na Roho wake Mtakatifu, atujaze na nguvu zake. Wokovu ni mgumu sana kama bila sisi kujazwa na Roho Mtakatifu, mpendwa wangu. Tusipojazwa na Roho Mtakatifu, wokovu huwa ni mgumu kuliko maelezo ya wewe yote.
Kwa hiyo ninaomba ubebe hili pamoja na mahitaji yako ulio nayo. Ninaomba ubebe hitaji hili la kuombea Mungu akujaze na Roho wake, Mungu akujaze na nguvu zake. Tunaweza tukalibeba ombi hili kwa pamoja na pamoja na maombi ambayo tunayo. Kwa hiyo beba pia na hili ombi na Mungu akaweze kukusaidia. Mimi ninataka nikatembee na wewe tena leo. Jana nilifundisha hatua za kimwili ambazo zinaweza zikakusaidia, zinaweza zikatusaidia kuepukana na zinaa. Waefeso 5 mstari wa 3 na ule wa 4, neno la Mungu linasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Mpendwa mwana wa Mungu, zinaa ni kitu ambacho kanisa tunapaswa kujifunza kuepukana nacho kwa gharama yoyote ile. Kwa gharama yoyote ile, vijana wa kike na wa kiume, watumishi wa Mungu wa kike na wa kiume, tunapaswa kujifunza kuepukana na zinaa kwa gharama yoyote ile. Madhara yake ni makubwa katika maisha yetu ya kiroho. Gharama yake ni kubwa sana. Kwa hiyo ni muhimu tukajifunza jambo hili ili Roho Mtakatifu akaweze kutusaidia. Hatua nitazungumza leo hatua 4 za kutusaidia kuepukana na zinaa. Hatua ya kwanza ni kuwa makini katika kumtumikia Mungu kuweza kuepukana na zinaa. Pendo mwana wa Mungu, inahitaji umakini wewe binafsi kuepukana na zinaa. Kama una shida na unahitaji msaada, ni muhimu wewe mwenyewe kuwa wazi. Daktari hawezi akakusaidia kama wewe hujawa muwazi kumweleza shida yako. Tunapoenda kwa daktari anakuuliza vipi, unajisikiaje? Utaanza kumweleza kile kitu ambacho unajisikia ili aweze kufanya utafiti namna ya kukusaidia. Hakuna mtu atakaye kusaidia kama wewe mwenyewe huhitaji msaada. Nisikie vijana wa kiume na vijana wa kike asubuhi ya leo, kama unapita kwenye changamoto kwa sababu ya zinaa, ni vizuri ukaomba msaada, Mungu aweze kukupa msaada. Tupo watumishi wa Mungu, wapo watumishi wa Mungu, wako wachungaji wako, wako wainjilisti wako, wafate, waambie shida ni nini. Mungu amenipa neema kuongoza watumishi wa Mungu, na kwa sehemu watumishi hawa hawaogopi kunieleza shida wanazokabiliana nazo, sio tu kwa habari ya kukabiliana na dhambi, hapana, lakini kwa habari ya shida mbalimbali. Kwa hiyo tunapeana mawazo, tunaangalia namna ya kuvuka kutokana na shida ambayo mtu anakabiliana nayo. Unapokuwa kiongozi, unaongoza watu, wanakuangalia wewe kama kiongozi wao ambaye Mungu amekupaka mafuta. Kwa hiyo wanakuona wewe kama baba yao wa kiimani. Of course ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wanakuchukulia kama hivyo. Hivyo ni muhimu Mungu atupe hekima tuweze kujua namna ya kuwasaidia wachungaji na watumishi wa Mungu wenzangu. Vijana wanapokuja kwetu wanahitaji msaada kwa mambo ya zinaa. Hebu tuwe wapesi kuwasaidia kuliko kukimbilia kuwatenga. Kijana anapokuja kwako kujisema kwa sababu ya shida ya mwili, maana yake ndani yake amekuwa muwazi kuhitaji neema ya msaada. Of course, wengine anaweza akawa kweli kabisa ameanguka na anakuja mbele zako kusema yeye mwenyewe. Watu kama hawa Mimi kwangu sihitaji hata kuwatenga, lakini nitawapa muda mfupi wa matazamio, kukaa magotini kumtafakari Bwana. Ni tofauti sana na mtu ambaye mpaka mnamkamata, mnamleta, hata tu kukiri kwake inakuwa ni shida. Watu wa namna hiyo hao ndio tunaweza tukawapiga mvua ya miezi 3 au miezi 6 ili waweze kujifunza. Lakini mtu anakuja mwenyewe anasema, baba, kwa kweli nimeanguka, nimeanguka kwenye zinaa baba. Inawezekana akawa ni mwanamke au ni mwanaume. Sema baba, nimeanguka, ninahitaji msaada wako. Hebu tusiwe wepesi kuwakimbiza na kuwatenga. Na Mungu anapotupa neema ya kutukutanisha na watu kama hawa, hebu kama wachungaji, kama viongozi kwenye makanisa, Mungu atupe hekima kuyabeba mambo yao kuliko kuanza kutembea nayo mtaani. Mtu mmoja mahali fulani alikuwa anahudumu, anasimamia kanisa, na kwa bahati mbaya baadhi ya washirika wakawa wanamueleza mambo yao ya ndani sana. Mchungaji huyu pasipo kujua yale mambo ya washirika anaenda kumwambia mke wake. Unajua, kama mke na mume tunastahili sana kushirikishana mambo kuhusu kanisa. Lakini kama mwanaume ukielewa tabia mbaya ya mke wako, unajua sote hatufanani, sio wote tuna uwezo wa kubebeana mambo. Sio wake wote wa wachungaji au wa maaskofu wanaweza kubeba mambo ya washirika. Kuna watu wengine wakiambiwa mambo ya washirika, kwao ndo unakuwa ni ubao wa matangazo. Mtaa mzima utajua mama fulani ana matatizo 1, 2, 3. Mama fulani juzi alipigwa na mume wake. Baba fulani juzi waligombana na mke wake. Kwa hiyo ukimjua mke wako tabia yake ikoje, kama kiongozi wa kanisa unapaswa kuwa na mipaka ya kuto kumshirikisha baadhi ya mambo. Mchungaji huyu analetewa shida za washirika za ndani sana, anaenda kumwambia mke wake. Kwa bahati mbaya sana, siku moja mama mmoja akamweleza mambo ya ndani sana mchungaji. Mchungaji naye akaenda akayabwaga kwa mke wake. Sasa siku moja tu mama mchungaji amegafilika, anamuona huyo mama amesimama na mchungaji. Alimbwatukia mambo magumu sana kuhusu shida ambayo alimsimulia mchungaji. Kwa hiyo ikaleta sintofahamu kubwa sana. Kwa hiyo kumbe mchungaji tukimweleza mambo yetu anaenda kuyamwaga kwa mke wake, na mke wake ndio hii hekima yake, basi haifai sisi kumwambia mchungaji mambo yetu, kwa sababu tunapomweleza ndio anaenda kuanikwa hivi. Sasa sisi tutatembeaje mitaani? Na ilileta shida kwa kweli, na ilifika mahali yule mchungaji aliweza kuondoka kwenye lile kanisa kwa sababu ya shida ya mke wake. Na kuombea mtumishi wa Mungu, mke wako awe na hekima. Ninakuombea mtumishi wa Mungu wa kike, mume wako awe na hekima, asibebe mambo ya kanisa na kuleta fedheha. Pendo mwana wa Mungu, ninachotaka kusema ni nini? Jifunze kuwa muwazi unapohitaji msaada. Kimsingi kila mwanadamu anahitaji msaada, lakini sio kila mtu anataka msaada. Nataka kuelewa hizi terminology mbili. Kila mwanadamu anahitaji msaada, ila sio kila mwanadamu anataka msaada. Unahitaji kuwa muwazi na kuweza kuwashirikisha watu matatizo yako kwa uwazi. Usipojifunga mkanda wa kweli na uaminifu, hutakuja kupokea msaada kutoka kwa Mungu. Biblia inasema ole wao wamfichao Bwana mashauri yao. Mungu anazungumza kwa kinywa cha nabii Isaya kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 29 mstari wa 15, anasema ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani, nao husema ni nani atuonaye, nani atujuaye? Mpendwa wangu, Tukishindwa kuwa wawazi, tusitegemee kupokea msaada kutoka kwa Bwana. Sisi ni washirika wa kanisa la mahali pamoja. Tujifunze kuwa wawazi kwa mchungaji wetu, aweze kutusaidia namna ya kutumenta na kutuponya. Hatua ya pili nyingine ya kiroho ambayo ningependa kukushirikisha ili iweze kukuvusha kwenye zinaa ni kwa habari ya maombi. Ni kwa habari ya maombi. Kuna balaa moja ambalo nimeliona kwa baadhi ya watu wanabeza kuhusu maombi. Nilipata kumwona mtu mwingine pia anabeza maombi kwa ajili ya ndoa, anabeza maombi kwa ajili ya uchumi. Anazungumza tena kwa kiburi kabisa, maombi hawezi kukusaidia kwenye biashara, weka mipango. Sikiliza, nataka nikupe siri. Kama kuna jiko zuri ambalo unaweza ukalitumia kupika mafanikio yoyote chini ya jua, ni maombi. Kama unataka kufanikiwa katika jambo lolote, maombi. Yesu akapata kuambia watu kwenye Luka sura 22:46, akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Kwa utaweza kuona maombi yanaweza katusaidia tusiingie kwenye majaribu. Mpendo wangu, maombi ni ya muhimu sana kukusaidia wewe, kukuzuia wewe, kukusaidia wewe usije ukaangukia kwenye majaribu. Maombi yanaweza kakutia nguvu wewe katika mazingira yoyote ambayo wewe unayapitia kwenye maisha yako. Wakati mwingine ukifunga, hebu amka mapema, omba kabla siku haijaanza. Kama unapenda kufunga kwenye mfungo wako, omba mapema kabla siku haijaanza. Utakuja kuelewa vitu vikubwa sana vya kimbingu vikikutia nguvu katika mapito yako. Nguvu hiyo inatokana na maombi. Hili ni jambo ambalo nimelithibitisha mimi binafsi katika maisha yangu, maisha yangu ya utumishi, maisha yangu ya kuishi chini ya jua. Waombaji, jifunze kuomba asubuhi, alfajiri, kabla hujaianza siku. Unapoomba unaijenga nafsi yako, unakuwa na nguvu kiroho, unakuwa strong kiroho. Biblia inasema mwili pasipo roho umekufa. Maana yake siku roho yako itakapoanza kutembea pasipo mwili, maana yake umekufa. Maana yake umekufa. Umekufa. Maana yake pia ni nini? Kwamba wakati wowote mwili wako unapokuwa maana yake ni nini? Kwamba wakati wote mwili wako unaathiriwa na roho yako. Ndiyo, mwili wako unaathiriwa na roho yako. Roho yako ikitoka tu, mwili umekufa. Mwili umekufa. Mwili umekufa. Kwa hiyo inakusaidia wewe kupambana na majaribu yoyote, na ndio maana Bwana Yesu akasema tunapoomba tumuombe Mungu kwamba atuepushe na yule mwovu. Kwa hiyo unaweza ukawa na nafasi nzuri ya kumwomba Mungu katika siku yako. Asubuhi unapoomba, unamwambia Mungu uniepushe na uovu, Mungu uniepushe na uovu. Wakati fulani, hili lilikuwa ni ombi langu katika ujana wangu, nilikuwa nikimuomba sana Mungu, ninamwambia Mungu, ninaomba uniepushe na uovu wowote, niepushe na zinaa, niepushe na uovu, niepushe na tamaa za mwili huu. Ndugu, ni vizuri tukamwambia Mungu kwenye maombi, na anaweza kutusaidia katika jina la Yesu. Mungu anaweza akatusaidia, anaweza akatusaidia kupambana katika majaribu ya aina mbalimbali. Sikiliza ndugu, yako majaribu yanatusubiri kila siku kwenye maisha yetu, kila siku yanatusubiri. Ndio maana Bwana Yesu akasema tuombe kila wakati. Bwana Yesu alifunga siku 40 akiomba mchana na usiku. Lakini mara tu baada ya kufunga na kuomba, adui anamtokea, anaanza kumjaribu.
Lakini kwa sababu alikuwa tayari huku ameshajijenga, akajikuta adui amechagua njia ambayo ni mbaya, na Bwana Yesu akaweza kumshinda. Mpendwa mwana wa Mungu, jifunze kukaa magotini ukiomba. Maombi yanaweza yakakuokoa. Maombi yanaweza yakakuokoa. Biblia inasema kwamba hatujui kuomba jinsi tupatavyo. Lakini sikiliza mpendwa wangu, unapoomba kitu, kuna kitu Roho Mtakatifu anakiachilia ndani yako kukusaidia kuomba na kukiona katika siku yako. Kwa hiyo jifunze kuomba, jifunze kuomba kwa ajili ya mazingira yako, jifunze kuomba mpendwa wangu, jifunze kuomba ili usije ukaingia katika majaribu ya zinaa. Jifunze kuomba, jifunze kuomba hata kama ukiingia kwenye majaribu ya zinaa, Mungu aweze kukuepusha kwa mkono wake wenye nguvu. Ndugu, usichukulie maisha ya zinaa kama ni maisha mepesi mepesi. Muombe Mungu aweze kukusaidia kutoka kwenye mazingira hayo. Baba yangu, ninakuja mbele zako kwa moyo wa unyenyekevu, nikiomba rehema pamoja na mpendwa wangu huyu kwa jinsi ambavyo wewe uliruhusu neema yako Baba kutenda kazi juu yetu, lakini hatukuweza kutambua. Ninaomba uturehemu kwa sababu ya zinaa. Ninaomba uturehemu Bwana kwa jinsi ambavyo tulirudi nyuma kwa sababu ya zinaa. Tunaomba uturehemu mazingira yoyote tulipotukanisha wokovu kwenye makundi yetu ya uimbaji, kwenye makundi yetu ya uinjilisti. Ninaomba Baba uturehemu. Turehemu Baba tulipolitukanisha jina lako kama watumishi wa Mungu. Neno lako linasema uasherati usitajwe kwetu, lakini tumeona kwenye kanisa uasherati umetajwa. Tumeona kwenye makundi yetu ya uimbaji uasherati umetajwa. Tumeona kwenye makundi yetu ya praise team, ya kwaya, uasherati umetajwa. Tumeona kwenye makundi yetu kama watumishi wa Mungu, wachungaji, manabii, mitume, uasherati umetajwa. Tumeona Baba uasherati ukitajwa kwenye mazingira mbalimbali. Baba, tunaomba rehema kwa jinsi ambavyo tumelitukanisha jina lako kwa sababu ya zinaa. Katika jina Yesu, neno lako linasema tuikimbie zinaa, maana kila dhambi atendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, lakini yeye atendaye zinaa afanya dhambi juu ya mwili wake. Baba, ninaomba uturehemu, ninaomba uturehemu asubuhi ya leo tena. Ninaomba Baba uturehemu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, utuoshe na kututakasa na ukatusaidia Mungu kutumikia wewe kwa uaminifu kabisa katika maisha yetu, e Mungu, tukikupendeza katika miili yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukatusaidie. Mungu wangu, ninaomba utusaidie. Siku moja uliua watu 20,000 karibu na 4 kwa sababu ya zinaa. Baba, ninaomba uturehemu tusije tukaangukia kwenye mtego huo nasi katika nyakati za siku za mwisho, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Baba ninaomba ikae pamoja nasi na kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukatusaidie. Mungu wa rehema, ninaomba ukatusaidie. Bwana wa mabwana, ninaomba ukatusaidie katika jina la Yesu. Mungu wangu, ninaomba ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba neema kwa ajili ya mabinti hawa. Ninaomba neema kwa ajili ya vijana wa kiume katika jina la Yesu. Angalia wanakuja mbele zako na mioyo ya toba na mioyo ya rehema Bwana mbele zako, wakiungama uovu wao. E Bwana, mpendwa mwana wa Mungu, wewe ambaye unajisikia kufanya maungamo pamoja nami asubuhi ya leo kwa sababu ya zinaa, ninaomba ungana nami, sema: E Bwana Yesu, nimesikia sauti yako, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala. Nimeamua tena kusimama upya, nimeamua tena kutembea kwa upya, nimeamua tena kuinuka kwa upya, nimeamua tena kutembea kwa upya. Bwana, ninaomba unioshe kwa damu yako mwana kondoo, kwenye roho yangu, kwenye nafsi yangu na katika mwili huu. Kuanzia leo ninajiweka wakfu kukutumikia wewe katika jina la Yesu. Amen. Mungu akusaidie. Hebu weka mkono wako kifuani kwako ninapoenda kuomba kwa ajili yako. Baba uliyejaa rehema na kweli, ninakushukuru kwa ajili ya mabinti hawa na vijana hawa wa kiume. Ninakushukuru kwa ajili ya wababa na wamama hawa. Sante kwa ajili ya maungamo haya ambayo wamefanya mbele zako wewe mwenyewe. Baba, ninawadhabihu mikononi mwako nikiwaulizia neema yako Mungu ya kwamba ikawe juu yao, e Bwana. Ukawasaidie tena kusimama imara, ukawasaidie tena kutembea kwa ushuhuda. Yatosha maovu walioyafanya.
Hakuna faida yoyote walioipata kwa sababu ya zinaa. Zaidi wamepata fedhea, wamepata aibu, wengine wamepata kudhalilika kwa kiwango kikubwa, wengine wamejishushia heshima kwenye maofisi yao. Baba, ninaomba uwarehemu na ninaomba watakase kwa damu yako, na ninaomba Mungu ukawasaidie sasa tena kusimama imara katika kulitumikia kusudi lako, Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo. Baba na Mungu wangu, ninamdhabihu mtoto wako Jumapili ya leo. Wengine wetu tunapenda kukutanika katika makusanyiko yetu. Baba, ninaziinua ibada zetu za Jumapili ya leo. Baba yangu, ninaomba ukawe pamoja nasi. Mungu wa neema, ninakuomba ukawe pamoja nasi Bwana. Tuongoze, tufanikishe Jehova. Baba, ninaomba tufanikishe kwenye makusanyiko yetu. Imeandikwa, wala tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine, lakini neno lako linasema kwamba tuendelee kukutanika na kuhimizana kwa kadiri tunavyoona kwamba siku ya kurudi kwako Bwana wetu Yesu Kristo imekaribia. Nami ninaomba kwa ajili ya ibada ya watoto wako hawa wanapoenda kukusanyika Jumapili ya leo. Baba yangu, ninawaombea neema. Mungu wangu, ninawaombea neema yako ikawe pamoja nao Baba, ikawe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, ninaomba ukawe pamoja nao katika jina la Yesu. Ninawafunika kwa utukufu wako. Ninaomba mvua ya Roho Mtakatifu ikawanyeshee watoto wako katika makusanyiko yao Jumapili ya leo. Mvua ya Roho Mtakatifu ikawanyeshee Jehova. Mvua ya Roho Mtakatifu ikawanyeshee Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo. Mungu katamalaki katikati yao, usiwaache wala kuwapungukia. Nena nao e Bwana, ule ujumbe uliokusudia kupitia watumishi wako Baba, ninaomba ukanene nao na Mungu ukapate kutukuzwa kwa utukufu wa jina lako. Uhimidiwe Bwana wa majeshi kwa sababu ya nguvu zako zinazotenda kazi juu yetu. Nami ninakushukuru kwa matendo yako makuu kwa ajili ya wiki hii nzima. Umetembea nasi Bwana, umetubeba katika mbawa zako, umetuficha chini ya uvuli wa mbawa zako e Bwana, na sisi tunakushukuru. Uhimidiwe Bwana kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa wangu, nikutakia baraka za Mungu Jumapili ya leo. Usiache kutenga nafasi ya kumshukuru Mungu ambaye amekuwa nawe wiki hii nzima. Mimi ni mtume wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.